Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa leo linafanya sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume. Katika mitume 12 wa Yesu, kuna wawili walikuwa wanaitwa jina la Yakobo. Huyu wa leo ni Yakobo mkubwa, Yakobo mkuu, Yakobo mwana wa Zebedayo. Huyu alikuwa na mdogo wake, naye alikuwa ni mtume Mtakatifu Yohane mtume na mwinjili. Hawa wawili Yakobo na Yohane, baba yao ni Zebedayo, ndio maana wanaitwa wana wa Zebedayo. Siku moja nilikuwa nauliza watoto wa komuni ya kwanza, nitajieni jina la baba wa wana wa Zebedayo. Yaani swali lilikuwa gumu sana, wakati kumbe jibu liko katika swali hilo hilo. Mmoja akasema labda atakuwa ni Zebedayo. Yeye Mtakatifu Yakobo mtume pamoja na ndugu yake Yohane walikuwa ni wavuvi kabla hawajaitwa na Yesu kumfuata kuwa wafuasi. Tunaambiwa Yesu alipokuwa anapita kule ng'ambo ya bahari akamwona Yakobo na Yohane nduguye wakiwa na baba yao wakisafisha nyavu, akawaita wote wawili, nifuate. Wakaacha hizo nyavu zao na shughuli nyingine na baba yao wakamfuata. Na hawa vijana wawili Yakobo na Yohane walikuwa ni miongoni mwa mitume waliopendwa sana na Yesu. Hawa wana wa Zebedayo pamoja na Mtakatifu Petro mtume ni miongoni mwa mitume watatu ambao Yesu aliwatumia sana katika baadhi ya matukio muhimu aliyokuwa anataka kuyatekeleza. Moja kubwa ambalo wengi mtakuwa mnalifahamu ni kule kung'aa kwake sura. Siku chache kabla Yesu hajateswa, alimchukua Yakobo, Yohane pamoja na Mtakatifu Petro mtume, akaenda kwenye mlima mrefu akang'aa. Kwa hiyo hawa akina Yakobo na Yohane na Petro walimuona Yesu akiwa katika hali ya utukufu. Na hata walipokuwa kwenye karamu ya mwisho, baada ya kutoka kwenye karamu ya mwisho, Yesu alienda Getsemani kule kusali bustanini. Na walipofika bustanini, akamchukua Petro, Yakobo na Yohane, akasema, nyie watatu hebu twendeni mbele kidogo. Walivyokuwa hapo mbele, Yesu akaanza kusali. Tunaambiwa alisali mpaka jasho la damu likamtoka. Na hawa walianza kumwona Yesu akisali, lakini labda kwa sababu ya usingizi na uchovu wenyewe wakapiga usingizi. Lakini ni miongoni mwa mitume ambao Yesu alikuwa akiwatumia sana. Na Yakobo mtume, huyu mwana wa Zebedayo, kati ya mitume wote ukimtoa Yuda Iskarioti aliyejiua mwenyewe, yeye Yakobo ndiye mtume wa kwanza kufa shahidi. Aliuawa na Herode kwa kukatwa kichwa kwa upanga. Na ndio maana katika sikukuu yake hii tunavaa mavazi mekundu kuadhimisha kwamba mtakatifu huyu Yakobo mtume alikuwa ni shahidi wa kwanza miongoni mwa mitume. Mama yao alikuwa anaitwa Salome. Na katika Injili tunaambiwa tu mama wa wana wa Zebedayo alimwendea Yesu na kupeleka ombi. Mimi huyu mama Salome nampenda na nampenda sana. Si tu kwa sababu ya ombi hili, lakini ni mama ambaye ufuasi wake kwa Yesu ulikuwa ni thabiti. Salome huyu mama alikuwepo chini ya msalaba wakati Yesu anasulubiwa. Ukisikia pale kuna majina yanatajwa, alikuwepo sijui Maria Magdalena, Maria mama wa Yesu, sijui Maria wa Kleopa na Salome, ujue Salome ndio mke wa Zebedayo. Na ni miongoni mwa kina mama wale waliokwenda kaburini alfajiri siku ya kwanza. Maria Magdalena na kina Salome walikwenda kaburini siku ile ya ufufuko Kwa ni miongoni mwa kina mama ambao ufuasi wao kwa Yesu ulikuwa sio tu wakati wa sikukuu. Walimfuasa Yesu hata alipokuwa yuko chini ya msalaba. Na hata katika Injili ya leo tuliyosikia, Injili ya leo inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya 20 hadi 28. Katika sehemu hii ya Injili, Yesu na mitume wapo njiani wanaelekea Yerusalemu. Na huko Yerusalemu anapokwenda, Yesu anajua kwamba ndio anakwenda kujitoa sadaka. Kwani ukirudi aya mbili tu, hii leo tumeanza aya ya 20, lakini kwenye aya ya 18 Yesu aliwaambia wazi wazi wanafunzi wake kwamba tunakwenda Yerusalemu na huko mwana wa Adamu atakamatwa, atatiwa katika mikono ya wakuu, watamsulubisha na kumuua, lakini siku ya tatu atafufuka. Inaonekana hili wazo la mwana wa Adamu kukamatwa, kuteswa, kuuawa, si mitume wala si huyu mama Salome walikuwa wanaelewa Yesu anasema nini. Ukirudi nyuma tena zaidi kidogo, walipokuwa sehemu za Kaisaria Filipi, Injili ya Mathayo sura 16 ni pale Yesu alipowauliza watu, unena mimi ni nani? Na baadaye akasema, na nyinyi mnanisema mimi ni nani? Na Petro akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yani wewe ndiye Masiha. Kwa hiyo Yesu, mitume walimkiri Yesu kuwa ni Masia na ni mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni. Na kama walivyo Wayahudi wengine, picha ya Masia ilikuwa sio aina hii ambayo Yesu amekuja kuifunua kwetu. Wao walikuwa na picha ya Masia wa kisiasa, Masia mtawala, Masia wa kidunia ni mfalme. Na wanajua kabisa kwamba Masia ni mwana wa Daudi, na walimwona kwamba Daudi alimpiga Goliati, Daudi alikuwa mfalme, kwa hiyo alikuwa ni Masia aliyetukomboa kutoka kwa wanaotuonea. Kwa hiyo hata alipokuwa wanamkiri Yesu kwamba ni Kristo, kwamba ni Masia, picha ya umasia wa kifalme na kidunia ndio ulikuwa na watawala. Na ndio maana aya ya 18 Yesu anakuambia tunakwenda huko, mwana wa Adamu ataenda kuuawa. Aya 20 anakuja mama wa Zebedayo pale, anasema, Mwalimu, ninaombi kwako, ninaomba hao watoto wangu wawili, mmoja akae kushoto kwako, mwingine kulia katika ufalme wako. Yaani pamoja na kwamba tunaenda kuteswa, anaambia Masia huateswi. Walijua kabisa tunakwenda kuchukua ufalme huko, tunaenda kuchukua ufalme. Kwa upande mmoja lazima tuseme kwamba ni silika ya kawaida ya kina mama kupenda watoto wao wapate vitu vizuri. Kwa hiyo akina mama, ukishagundua kwamba Yesu ni mfalme, Yesu ni Masia, Yesu ndiye mkombozi, halo, na nyie igeni mfano, wapelekeni watoto wenu wakakae kushoto na kulia kwake. Si nyinyi mna bahati tofauti ambayo Salome hakuwa nayo. Yeye hakujua kama mnavyojua nyinyi. Lakini je, mnao ukarimu huo aliokuwa nao huyu wa kupeleka ombi kwamba ninaomba watoto wangu wawe karibu na Yesu? Yeye aliomba watoto wake wawe karibu na Yesu. Na Yesu lile ombi lilipopelekwa kwake, ukisoma Injili hii ya Mathayo, katika kulijibu lile swali wala akumjibu yule mama wa Zebedayo, mama Zebedayo, aliwageukia mitume wake Yakobo na Yohani, aliwaambia hamjui mnachokiomba, kwa sababu aliona kichwani wanafikiria nini, na Yesu anajua maana yake ni nini kukaa kushoto na kulia kwake. Hamjui mnachokiomba. Je, mnaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Na mitume wale wakasema tunaweza. Na bado walikuwa hawaelewi hata hicho kikombe ni kikombe gani. Kwa hiyo katika kuomba kukaa kushoto na kulia, Yesu hakuwaambia ndio wala hapana, lakini aliwapa kigezo ambacho Mungu ndiye atakayepanga kwa kukizingatia kigezo hicho.
Nataka kukaa kushoto na kulia kwangu, mimi sina mamlaka ya kuwapa, atapanga Baba. Lakini unajua Baba anapanga kwa kutumia kigezo gani? Uwe tayari kukinywea kikombe cha wokovu. Uwe tayari kuchukua msalaba wako kiuaminifu. Uwe tayari kushiriki njia hii ya mateso kwa ajili ya wokovu wa dunia nzima. Kiwango cha ushiriki wako katika kuchukua msalaba na kukinywa kikombe ndicho kinachomfanya Baba kwamba wewe kaa hapa sasa kushoto, wewe ulikuwa unategetegea kaa kule, wewe utapangwa kufuatana na namna ulivyokuwa unashiriki katika kukipokea kikombe hicho cha wokovu. Sasa wenyewe wakati ule walikuwa tu wanafikiria nafasi kama za kiuongozi na za kisiasa, lakini Yesu anawapa kigezo ambacho Mungu Baba atakitumia kuwapanga wale wanaostahili. Mnaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Na wenyewe wakajibu tunaweza. Sasa angalieni hali halisi ilivyojitokeza. Siku ya Alhamisi Kuu Yesu alifanya karamu ya mwisho na mitume wake. Na baada ya kutoka kwenye chumba cha karamu wakaenda kule bustanini Getsemani, ambapo Yesu alijua sasa kule atakamatwa na kesho yake atauawa. Na Yesu alipokuwa akitafakari yatakayotokea mbele yake, akamchukua Petro, Yakobo huyu pamoja na mdogo wake Yohane. Wameshafika bustanini, mitume amekaa, akaambia nyinyi watatu nifuateni. Akasogea nao mbele zaidi, akaanza kusali. Na katika sala ya Yesu, Yesu alisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Yesu alisali, jasho la damu likamtoka, na akamwambia Baba, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe, mapenzi yako yatimizwe. Hiki ndicho kikombe ambacho Yesu aliwaambia Yakobo na Yohane, mnaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Na wenyewe wakasema tunaweza. Sasa oneni kilichotokea hapo. Usiku ule walipokuja sasa wale maaskari kuja kumkamata Yesu, hao wana wa Zebedayo mliwaona? So walisema wanaweza. Walisema wanaweza, lakini ilipokuja sasa kukinywea kikombe wakasema Ndio maana mimi namfurahia sana Mtakatifu Petro. Petro yeye hakukimbia. Yesu wakati mitume amekimbia, Petro alibaki. Na sio tu kubaki, na akalianzisha pale. Ana ujasiri Baba Mtakatifu wetu wa kwanza. Mpaka Yesu alimwambia, mimi sitetewi kwa upanga, ndio Petro akaishiwa nguvu. Lakini hata alipoishiwa nguvu hakurudi nyumbani, akaendelea kupata safari mpaka kule kumkana Yesu mara tatu, ni kwa sababu ya ujasiri wake. Anambia, hata kama situmii panga lakini sirudi nyumbani. Sasa rafiki yangu mwana wa Zebedayo uko wapi? Kwa hiyo Yesu anatupatia kigezo cha kupata nafasi za kushoto na kulia. Hata Petro alipozani kwamba mabavu, upanga na ndio vitamletea nafasi, Yesu akamwambia wala sio utaratibu wangu huo. Rudisha upanga, rudisha kila kitu hicho. Mimi nina nafasi unayoweza kuipata yenye heshima katika utawala wangu, sio wewe kuangamiza wengine, bali wewe kuwa tayari kuangamia kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya wokovu wa wengine, kwa ajili ya wokovu wa wengine. Kwa hiyo ndio Yesu alipoambia amjui mnachokiomba, manake ndio hii, walikuwa hawajui. Lakini na hapo wapendwa, tujifunze jambo jingine sisi ambao tunapeleka sala na maombi yetu kwa Mungu. Tuone Mungu anavyotujibu, huwa tunamuelewa?
Hawa wana wa Zebedayo na mama yao walipeleka ombi. Walipeleka ombi la kutaka kupata nafasi za heshima. Lakini Yesu anawajibu kwa kuwapa kikombe cha mateso. Ile nafasi ya heshima na kikombe cha mateso, ukiambiwa wewe sasa hivi uchague, utachagua kipi? Pengine utachagua nafasi ya heshima badala ya kuchagua kile kitakachokupa wewe heshima. Kwa hiyo tujifunze wapendwa, katika sala na maombi yetu kwamba Mungu anavyojibu sala zetu aangalii tu vionjo vilivyopo katika maombi yako. Wengi utasikia bana, mimi nimesali, nimeomba, nimeomba, lakini naona kama muda wangu bado wa kusikilizwa. Ndugu yangu, unasikilizwa, lakini hutaki tu kuona kwamba ulichoambiwa ni tofauti na ulichokiomba. Mungu huwezi kumuomba hapo asikwambie kitu cha kufanya. Lakini pengine anachotuambia sisi hatukipokei au hatukielewi, kama ilivyokuwa katika ombi la vijana hawa kwa Yesu. Kwa hiyo tujifunze katika tukio hilo la wana wa Zebedayo na mama yao walipopeleka sala yao kwa Yesu. Yesu aliijibu ile sala kwa namna ambayo ina manufaa ya kiumilele. Leo tumekusanyika hapa tunafanya sikukuu ya Yakobo, si kwa sababu tu ni mtume, lakini kwa sababu katika ufuasi wake baada ya kuelewa maana ya mafundisho ya Yesu alikuwa tayari kukinywea kikombe cha wokovu na hata akatoa nafsi yake kwa ajili ya imani, kwa ajili ya Yesu. Na ndio maana sasa hivi ni miongoni mwa mitume wakubwa kabisa huko mbinguni, wakikalia vile viti 12 wakiwahukumu watu na kabila 12 za Israeli. Alikuja kuelewa baadaye kwamba kumbe ni muhimu kwangu mimi kuwa tayari kuvumilia msalaba, kuvumilia mateso, kukipokea kikombe kile ambacho Yesu aliongea na baba yake kiniepuke. Lakini baba akasema haiwezi kukiepuka, ukikiepuka binadamu hawatakombolewa. Kwa hiyo Mungu ndiye anayepanga kukaa kushoto na kulia, na kigezo ni hiyo tu, tuvumilie katika kuchukua misalaba yetu, tuvumilie katika kupokea majukumu ambayo Kristu anatupatia, hata kama hapo mwanzoni katika utekelezaji wake yanaonekana yanaambatana na mateso na uchungu mwingi. Baba anaangalia jinsi tunavyokuwa waaminifu na wavumilivu katika mateso na msalaba kwa ajili yake, na ndivyo nafasi zetu zinavyopangwa vizuri huko mbinguni. Yesu ametupatia mwongozo huo, naomba tuuzingatie katika maisha yetu. Na mwezi mmoja hivi na kitu, wakati naongea na askofu mkuu Baruaichi, akaniambia, bwana, sisi tunafikiri tarehe 25 Julai ni ndio Jumamosi ya mwisho kabla hujaondoka, tunaomba tukufanyie adhimisho hili tunalofanya sasa. Na mimi nikamwambia asante, nadhani ni siku nzuri. Baadaye akili kanijia ikasema nikasema tena tarehe 25 Julai ni sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume. Yaani hapa kuna kitu hapa mimi naambiwa pamoja na wenzangu Beno Kikudo na Martin Dominic. Leo tunaambiwa katika adhimisho hili ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miaka 25 kwamba ukubwa katika ufalme wa Mungu unatokana na kukipokea na kukinywea kikombe cha wokovu. Sasa baada ya Yesu kuwajibu hivyo, yakatokea manunguniko. Wale mitume wengine 10 waliobaki wakaanza kuwakasirikia wale wengine. Sasa mtu utajiuliza kwa nini walikasirika? Jibu ni rahisi tu. Unakasirika kwa sababu na wewe unatamani nafasi hizo za heshima. Unajua ukiona unanuna, unajua na wewe unakitamani hicho. Yaani wewe nenda katangaze nia kwenye kiti ambacho mimi nakitamani. Ndio utagundua kwamba kusema una hamu na mahali ambapo na sisi wengine tunapahitaji pataletea manunguniko.
Mwaka huu wa uchaguzi, ngoja nisiseme sana, maana wewe mwangalifu unapotaka kuchukua fomu mbalimbali, manunguniko yatakuja tu, ujipange. Na pengine tayari mengine yameshawakuta huko, ulitangaza yamekukuta. Mitume waliwanungunikia kwa sababu hata wenyewe wanataka kukaa kushoto na kulia. Sasa nyinyi mnakuja kuja tu mnatangaza tangaza. Na Yesu aliligundua hilo, akaweka tena kigezo kingine cha nafasi za heshima katika utawala wake. Akawaambia, anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi, na anayetaka kuwa wa kwanza awe mtumwa. Ona vigezo vya Yesu. Wakati wewe unakasirika, kwa nini unambia ukitaka hilo naloliomba kubali kuwa mtumishi. Ukitaka kuwa wa kwanza uwe radhi ufanye kazi kama mtumwa. Ona ufalme wa Yesu anavyotutengenezea vigezo na sifa za ufalme wake. Ni ufalme sio wa maslahi na heshima, bali ni ufalme wa huduma na utumishi. Ni ufalme sio wa kuangamiza wengine, bali ni ufalme wa kuwa tayari wewe kuutoa wewe wako kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo wapendwa, tujifunze katika maisha yetu ya kiimani mambo na tunavyovutiwa nayo hapa duniani pengine havitatupatia nafasi yoyote ya heshima katika ufalme wa mbinguni. Tujifunze kuwa na uongozi wa huduma, tujifunze kuwa watu wa kutoa, kutumikia katika maisha yetu. Maisha yetu yawe ni maisha ya huduma na utumishi kwa kanisa na kwa jamii, na yachangie katika wokovu wa watu wengine. Yachangie katika wokovu wa watu wengine. Kwa hiyo Yesu anawawekea mwongozo mwingine wa maisha na mahusiano mitume wake, baada ya kuona kwamba wanagombana na kushindwa hata kuongea kwa sababu kila mmoja anataka awe na nafasi ya heshima kuliko mwenzake. Jamani, tuongee tu, nafasi za heshima hazipungui. Mungu anazo kwa wale wanaotumikia, atawakweza. Na baada ya kuwapa fundisho hilo, Yesu alimaliza kwa kutoa muktasari wa utume wake. Ninaupenda kweli kweli muktasari huu. Yaani katika sentensi moja ukiulizwa Yesu alikuja kufanya nini, alizungumza katika hii aya ya 28, Mathayo 20:28. Mwana wa Adamu amekuja sio kutumikiwa bali kutumika na kuitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Huo ndio muktasari wa utume wote wa Yesu hapa ulimwenguni. Amekuja kufanya nini? Mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, amekuja kutumikia na kuitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Huo ndio muktasari wa utume wote aliofanya Yesu. Basi nilipokuwa na tafakari hili, nikasema na mimi nakwenda Mpanda sasa. Nikaanza kusema huku natetemeka. Kwa hiyo wanampanda, ninakuja sio kutumikiwa bali kutumikia, na ninakuja kutoa uhai wangu kwa ajili ya ustawi wa kanisa la Mpanda. Mungu nisaidie. Ni Yesu aliyetuambia hilo, na sisi mitume wa Yesu tunalisema hilo kutoka moyoni. Kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini kwa sababu tunaliamini katika uwezo wa Yesu kutusaidia, Yesu unisaidie, ninamaanisha hilo ninalosema.